Ili ambayo tukio ambalo linatarajia kufanyika hapo mbele yetu, mashindano ya CHAN. Kama tunavyojua, mashindano ya CHAN ni tukio muhimu la kimichezo barani Afrika linalovutia mashabiki, wachezaji na wageni mbalimbali duniani. Kwa hivyo sisi kama Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wadau wa michezo tumeweka mikakati thabiti ya kuhakikisha usalama na utulivu wakati wote wa mashindano haya unatamalaki hapa visiwani. Kama tunavyojua, kwa kwetu upande wa Zanzibar, Group D limepangiwa kwetu, ambapo group hilo litakuwa lina timu 4 ambao ni Senegal, Nigeria, Congo na Sudan. Ambapo mashindano hayo kwa kwetu timu zimeshaanza kufika, zilitarajiwa kuanza kufika kuanzia tarehe 31 kwa mujibu wa ratiba, lakini nyingine zilikuja kabla ya hapo. Kwa hivyo timu kama nilivyosema 4, na kwa kwetu tunatarajia pengine zitakuwa kuna mechi kama 5 zitachezwa katika uwanja wa Amani Complex. Mechi zote hizo zitafanyika katika uwanja wa Amani, ambapo katika hizo mechi 5, mechi 4 nategemea zitakuwa katika ambazo kwenye timu hizi ambazo tunazo hapa, na mechi moja ambayo itashirikisha timu ambayo zile ambazo zinacheza kule Tanzania bara. Kwa hivyo ili kwenda na nini ile usije kupanga matokeo, kuna siku ambayo kuna timu moja kule itakuja kucheza huku wakati mmoja na kule. Kwa hivyo mikakati yetu ambayo tumejipangia kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwa wa hali ya juu. Kwa hivyo vikosi vya ulinzi na usalama vitakuwepo maeneo yote muhimu kama vile viwanja vya michezo. Najua timu zitakuwa zinakwenda uwanjani, zinakwenda kufanya mazoezi na kucheza mechi zenyewe. Uzuri wake mazoezi na mechi zote zitafanyika pale Amani Complex. Kwa hivyo kwa kiasi fulani itakuwa tunajua eneo moja tu tutakuwa tuna focus pale kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwa mzuri. Lakini vile vile timu hizi tunahakikisha usalama mahotelini pale ambapo zile timu zitakuwa zimefikia, wale officials pamoja na baadhi wapenzi wale ambao walikuwa kwa zile hoteli ambazo watakuwepo, hakikisha nazo usalama utakuwa uko vizuri. Doria za mara kwa mara zitaendeshwa kwa maeneo yote ya mashindano ili kuhakikisha vitendo vya uhalifu havitokei. Ulinzi wa timu, washiriki na wageni, kama nilivyosema hapo, timu zote zitapewa ulinzi maalum kuanzia uwanja wa ndege, mahoteli wanaokaa, mazoezini na hadi viwanjani. Nafikiri hata wanapokwenda uwanjani, kwa baadhi ya zile timu ambazo zilikuwa zimeshafika, naona tunavyo, japokuwa zile za mwanzo zilikuwa zimekuja hivi hivi, sasa hivi ndo zile kwa mujibu wa ratiba CAF imeanza. Kwa hivyo ulinzi unaweza ukaimarika kidogo. Kutakuwa na udhibiti wa uingiaji na usalama uwanjani. Kama tunavyojua mashindano haya ni makubwa, na kwa kiasi fulani tulipata uzoefu kidogo wakati wa mashindano yale ambao kombe la shirikisho, ambapo kwa Tanzania timu ya Simba mechi zake zingine walikuja kuzitumia, walitumia uwanja wa Amani. Kwa hivyo mashindano yale yametupa funzo kidogo, na kuna baadhi ya mbinu ambazo wenzetu wa usalama wa CAF tulikuwa tukishirikiana nao, na hata kwenye mashindano haya wanaendeleza ule ujuzi wao, basi tunaendeleza. Kwa hivyo kutakuwa kuna mfumo wa udhibiti wa umati, crowd control, ambao kama tulivyoona tutazidi kuumarisha. Baadhi ya njia zitawekewa vizuizi kwa lengo la kudhibiti harakati za watu na magari kuzungukia uwanja. Nafikiri tuliona katika mechi zile mfano nilosema za shirikisho, kuna baadhi ya njia itabidi tuzifunge. Na hizo ni moja ya sheria ambazo za usalama wa CAF, ili muweze kumiti zile standards zao wanataka hivyo. Kwa hivyo hatuna budi, lazima tu na sisi twende tufuate zile taratibu. Najua kuna wengine itakuwa inawakwaza kidogo, lakini yote hiyo ni katika kuimarisha usalama. Kwa hivyo tutafunga njia, nategemea kufunga njia huku pale baada ya ofisi ya mkuu wa wilaya wa mjini pale, kama ile mechi zilizopita. Njia kuna sehemu nyingine tutafunga huku kwenye roundabout ya Amani, ambapo sasa hivi pana flyover kuja huku na huku kuendea Magogoni huku kwa Mabata. Kwa hivyo ile njia inakuja huku kidogo gari zitakuwa hazipiti. Kwa hivyo walikuwa wana Wito kwa wananchi watakao kuwa wanataka kutumia njia ile, basi itabidi wabadilishe uelekeo. Hakuna namna, lakini hilo itabidi tulifanye. Vikosi vya ulinzi na usalama tutatumia mawasiliano ya moja kwa moja kwa uratibu wa haraka na kwa ufanisi zaidi. Tunajua mashindano yale ni makubwa na watu wengi, kwa hivyo na sisi inabidi tujiimarishe kisawasawa. Kwa hivyo kamera za usalama na vifaa vya kisasa vya mawasiliano vitatumika. Kwa hivyo mtu asitumie nafasi hii akajiona nini. Kwa hivyo tutakuwa kidogo na sisi kwa msaada wa wenzetu hao tutatumia ulinzi wa usalama wale. Kwa hivyo unaweza ukawa unafanya tukio uwanjani ukawa unajiona huonekani, usije ukashangaa ukaona unainuliwa pale unaenda sehemu ambazo zinastahili kwa wakati huo. Ushirikiano wa mashirika ya kikanda na kimataifa. Kama tunajua kwenye mashindano makubwa kama haya kuna wahalifu nao wanatumia opportunity kama hizo. Kwa hivyo kama tunajua jeshi la polisi kwa kushirikiana na mashirika mengine, na tunajua tuko kwenye jumuiya hizi za kikanda, kwa mfano EAPCCO, kuna SARPCCO pamoja na kushirika Interpol, zote ni wanachama huko. Kwa hivyo kwa kushirikiana na wenzetu, kwa hivyo kuna wale ambao utawezi, kuna taarifa zao ambao sio nzuri, kwa hivyo tunaweza tukaletewa. Kwa hivyo tuna linki ya moja kwa moja sasa hivi hususan kwa mashindano haya kuangalia kwa wale wahalifu ambao watakuja huku, basi tutadili nao ipasavyo. Lengo ni kuhakikisha viwango vya juu vya kiusalama vinafuatwa kikamilifu. Mwisho, kwa kuhitimisha, mashindano ya CHAN ni fursa adhimu kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuonesha uwezo wake wa kuandaa matukio makubwa ya kimataifa kwa amani na usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo serikali imedhamiria kuhakikisha mashindano haya yanafanyika bila tukio lolote la kuvuruga amani. Kama tunajua nchi yetu imepata nafasi ya kuandaa mashindano haya, lakini kuna mashindano makubwa zaidi ya AFCON. Kwa hiyo tukimaliza haya, kama ile mechi za Simba zilitupa grade fulani, hayo tukiyafanya vizuri yakatuongeza, basi hayo ya AFCON ndio itatuwezesha urahisi, tusije tukapokonywa. Kila mshiriki na mgeni na tutahakikisha anaondoka na kumbukumbu njema, usalama, ukarimu na uzalendo wa Wazanzibari. Kauli mbiu ya Zanzibar hapa kuhusiana na michezo hii ya CHAN inasema CHAN ni yetu, kama si sasa ni sasa hivi.